Wafanya nini? Wapendwao. Paulo anataka awatoe Waefeso kwenye upendo wa kibinadamu wanaofikiria, awapeleke kwenye upendo wa Mungu ambao upendo upitao fahamu zetu. Haleluya. Katika Waefeso hiyo 3:19 Paulo anaeleza kwamba mpate kujua upendo wa Mungu upitao fahamu. Wanadamu wengi wanaujua upendo ambao upo kwenye fahamu zao, upendo wa baba, mama na shangazi. Ngoja nikwambie, Mungu anasema ukamilifu, upendo. Upendo ni nini? Ni ukamilifu. Haleluya, amen. Ni kifungo cha ukamilifu. Kama Mungu ameweka kwako upendo ndio kifungo cha ukamilifu wako, basi hata kwake ukamilifu wake ni kutokana na upendo wake. Ngoja nikwambie, Mungu anaposema iweni wakamilifu, watu wengi wanapeleka kwenye matendo. No, hauwezi ukatenda matendo yote ukatenda sheria yote, ila kifungo cha ukamilifu ni upendo. Haleluya. Anaposema iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyokuwa mkamilifu, anamaanisha upendo. Kama Baba alivyokuwa na upendo, ndivyo nawe uwe na upendo. Ndio maana Yesu ukisoma pale juu katika ile Mathayo 5:48 ukianza 47 kupanda juu, unaona Yesu anawaeleza ya kwamba nyinyi wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Unaona anaongelea kwa habari ya upendo. Anashuka pale chini anasema hivi, bali ninyi iweni wakamilifu kama vile mko mkamilifu. Maana yake dunia haijawa kwenye ukamilifu, ila sifa ya ukamilifu ni upendo. Haleluya. Mtu mwenye upendo ndiye mtu ambaye ni mkamilifu. Amen. Amen. Maana yake ni nini? Mungu wetu tunaposema kwamba ni mkamilifu, kwa sababu amejifungia kwenye upendo, kwa sababu yeye ni mwenye upendo. Kwa sababu ni mwenye upendo, ndio maana Mungu ni mkamilifu. Kwa sababu ukitaka uwe mkamilifu, basi uwe na upendo. Ukitaka uwe mkamilifu mbele za Mungu, basi mpende Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anaposema anakupenda, maana yake anaposema yeye ni mkamilifu, maana yake anakupenda. Kifungo cha upendo ni ukamilifu. Kifungo cha ukamilifu ni nini? Upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Leo hii ni shauku yangu, ngoja nikwambie, wewe ni mtoto upendwaye. Kwa nini wewe ni mtoto upendaye? Karibu kila mzazi tunaposema huyu ni mtoto apendwaye, maana yake kuna vigezo ametimiza, si ndivyo? Haleluya. Maana yake kuna kitu amefanya cha kukupendeza. Ili mtoto umpende, sharti, maana yake kuna kitu amefanya cha kufanya nini? Cha kupendeza. Haleluya.
Amen.
Ni nini ambacho mtu atafanya cha kumpendeza Mungu ili awe ni mtoto apendwaye? Biblia inasema katika Waebrania 6, Waebrania 11 mstari wa 6 ya kwamba haiwezekani, kwa maana pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kumpendeza nani? Kumpendeza maana yake Mungu, si ndivyo? Haleluya. Kumbe mtu mwenye imani anaweza akampendeza Mungu. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Kumbe sifa ya kumpendeza Mungu ni kumwamini. Utanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni mtoto upendwaye kwa sababu unamwamini Jehova.
Amen.
Hiyo ndio sifa pekee. Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Sifa ya wewe ili uwe mtoto upendwaye, sifa kubwa na moja. Hebu sema sifa moja. Sifa moja ya kumpendeza Mungu, sema ni imani. Sema pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu.